Lord for this day.
Mshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo.
Just thank the Lord for what He has done.
Mshukuru Bwana kwa ajili ya kile ambacho ametenda.
The Lord has been so good indeed.
Bwana amekuwa mwema kwa hakika.
He's such a faithful God, so loving, so kind, full of grace and mercy.
Yeye ni Mungu mwaminifu, Mungu wa upendo, mwenye mzuri, amejaa neema na rehema.
Let us thank the Lord, beloved people.
Wacha tumshukuru Bwana wapendwa.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We thank you, Jesus.
Tunakushukuru Yesu.
We bless your name today.
Tunabariki jina lako leo.
Indeed, as the Bible says, you are full of grace, full of mercy.
Kwa hakika vile Biblia inasema, umejawa neema, umejawa na rehema.
We thank you today for your mercies and your grace upon our lives, Jehovah.
Tunakushukuru leo kwa rehema zako na neema yako juu ya maisha yetu Yehova.
Father, this morning we come before you.
Asubuhi ya leo tunakuja mbele zako.
We repent, Jehovah.
Tunatubu Yehova.
We repent our sins.
Tunatubu dhambi zetu.
We're not worthy before you.
Hatustahili mbele zako.
We stand before your presence, even as we cry, my Father, that you may sanctify us, Lord, by the authority and the power of the cross and the blood of Jesus.
Tunasimama mbele ya uwepo wako. Hata tunapolia Baba yangu, uweze kutusafisha Bwana kwa mamlaka na nguvu ya damu na msalaba wa Yesu.
Today we are gathered before you, my Father,
Leo tumekusanyika mbele zako Baba yangu, na tunaomba Yehova uweze kutusaidia Mungu wetu.
and we pray, Jehovah, that you may help us, O God. May you take over this service.
Uchukue ushukani wa ibada hii, utawale e Mungu.
May you reign, O God. We bless you and we honor you.
Tunakubariki na tunakuheshimu.
Thank you, my Father.
Asante Baba yangu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. We bless you in the mighty name of Jesus.
Tunakubariki katika jina kuu la Yesu.
Somebody give a mighty hand clap to Jesus.
Mtu peana sadaka makofi makuu kwa Yesu katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Somebody give a mighty hand clap to Jesus.
Mtu peana sadaka makofi makuu kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
How many are happy to be in the house of the Lord today?
Ni wangapi wanafuraha kuwa katika nyumba ya Bwana leo?
I love that scripture that says,
Napenda hiyo andiko ambalo linasema, nilikuwa na furaha waliponiambia
I was very happy when they told me, let us go to the house of the Lord.
wacha twende katika nyumba ya Bwana.
It's a beautiful thing to be in the house of the Lord.
Jambo mzuri kuwa katika nyumba ya Bwana.
Such a powerful thing to be in the house of the Lord.
Jambo lenye nguvu kuwa katika nyumba ya Bwana.
Precious people, let me tell you, there are many people who really long to be in the house of the Lord today, but for some reason,
Watu wa dhamani, wacha niwaambie, kuna watu wengi ambao walitamani kuwa katika nyumba ya Bwana, lakini kuna sababu, kwa sababu fulani hawakufaulu.
they could not make it. They are crying to the Lord. They are saying, Lord, just one chance.
Wanamlilia Bwana, wanasema Bwana, nipe tu fursa moja, fursa moja tu,
Just one chance that I may go back to the house of the Lord
ili niweze kurudi katika nyumba ya Bwana na nifanye sawa.
and make it right. Hallelujah. That's better.
Haleluya.
Thank you so much, beloved people.
Asante sana wapendwa.
Let us give a mighty hand clap to Jesus, I think.
Wacha tupeane sadaka makofi makuu kwa Yesu.
Hallelujah. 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 I think antenna tu, antenna ndio uguze tu ukifanya hivi.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Precious people, beloved people, today we are here.
Watu wa dhamani, watu wapendwa, leo tuko hapa.
We are here again.
Tuko hapa tena.
Again, I say we are here to celebrate Jesus, to celebrate the doing of the Lord.
Mara tena nasema tuko hapa kumsherehekea Yesu, kusherehekea matendo ya Bwana.
I don't see people who are agile, people who are happy.
Sioni watu ambao wana furaha.
I don't know what has happened. Nikiangalia pande hii, hakuna mtu alisema kwamba keyboardists do not celebrate.
Sijui ni nini imefanyika.
No, you just celebrate. Hata wale wenye wako nyuma. Are you happy to be in the house of the Lord today?
Je, una furaha kuwa katika nyumba ya Bwana leo?
Then show it, beloved people.
Kwa hivyo ionyeshe watu wapendwa.
Thank you.
Asante.
Thank you so much, beloved people.
Asante sana watu wapendwa.
My name is Pastor Eric Oguta,
Kwa majina ni Mchungaji Eric Oguta,
the presiding pastor for Kitengela.
mchungaji mwandamizi wa madhabahu ya Kitengela.
And I want to appreciate the Lord that in this place, the servants of the Lord are here.
Na ningependa kumshukuru Bwana ya kuwa katika mahali hapa watumishi wa Bwana wako hapa,
And I know very soon I will be able to introduce them.
na najua hivi karibuni nitaweza kuwatanguliza,
But before I can be able to do anything,
lakini kabla nifanye chochote,
no, I just do now. Hallelujah.
haleluya.
Then let us take our seats, beloved people.
Kwa hivyo wacha tuketi watu wapendwa.
Hallelujah. The blessed Dean,
Sasa ningependa kumkaribisha Dean Mbarikiwa
who is coming to speak to us
ambaye anakuja kutuzungumzia
and tell us the reason why we are here.
na kutuambia ni sababu gani tuko hapa.
I know many of you have woken up in the morning
Najua wengi wenu mmeamka asubuhi
and told ya kwamba mko na wageni.
na kuambiwa kwamba mko na wageni.
Alafu ikifika saa 4:30 hivi wageni wakaingia. Na mkashangaa sana, mkauliza, what is going on?
Mkashangaa sana mkauliza nini inaendelea.
Now the Blessed Dean is going to explain to you
Sasa Dini Mbarikiwa anaenda kutuelezea ni kwa nini tuko hapa,
why we are here. But I can just mention
lakini naweza tu taja
that the Lord has loved Shalom Altar,
ya kuwa Bwana amependa madhabahu ya Shalom,
and that is the reason why we are here.
na hiyo ndio sababu ni kwa nini tuko hapa.
So our being here is to celebrate Jesus
Kwa hivyo kuwa kwetu hapa ni kumsherehekea Yesu
for loving the church.
kwa kupenda kanisa.
So thank you so much, Blessed Dean.
Kwa hivyo asante sana Dini Mbarikiwa,
Karibu sana katika jina la Yesu.
karibu sana katika jina la Yesu.
Amen. Tupigie Bwana makofi tafadhali.
Haleluya.
Haleluya.
Yenyewe tupigie Bwana makofi. Tunapigia Bwana Yesu Kristo makofi. Kwa nini? Ametupa uhai leo, ametupenda leo, na pia amependa nyinyi watu washirika wa Shalom Main Altar siku ya leo. Kwa nini nasema hivyo? Nyinyi mmemulikwa na Mungu, kwa sababu sasa mko kwa mwanga, yani in the eye of the Lord. Why do I say that?
Ni kwa nini nasema hivyo?
Jina yenyu imetamkwa na manabii wakuu wakuu wa Bwana ya kwamba kuna wapendwa wa Mungu kule Joska Shalom Altar, na ningependa hao pia waingie mbinguni. Na kuna watu wanaishi huko Joska pia wafikiwe, wafike mbinguni. So as you see us here today, we are celebrating.
Kwa hivyo mkituona hapa leo tunasherekea.
Why are we celebrating?
Ni kwa nini tunasherekea?
That this Shalom altar that may not have heard or may not have been known is now known to the Lord God Almighty.
Ya kuwa hii madhabahu ya Shalom huenda haikuwa inajulikana, lakini sasa imejulikana mbele ya Mungu mkuu mwenyezi.
Imetamkwa na imebarikiwa na Mungu mwenyewe. Asanteni sana, mnaweza keti. Kwa ukweli nikisema hayo nasema nikijua mustakabali wangu, niko na record, nimekanyaga Shalom altar ya madhabahu ya Mungu. Iko Shalom, iko Joska, sorry. Na nafurahi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja hapa na tumetumwa na manabii. Wengi wetu tunamjua. Mimi nilimjua wakati nilikuwa naingia katika huduma toba na utakatifu. Ako na ari na zeal. Ari ni zile. Ako na ari ya huduma ya Bwana. Na amefanya kazi kwa muda. Na Mungu amembariki sana na amempenda. Ameona ni vema sasa huyu ndio anafaa akuje afanye kazi hapa Joska. Maneno yenye manabii walisema, kuna watu wengi walisema jana wakati wanatuma ndugu yetu hapa, walisema kuna watu wengi sana Joska wanaangamia katika dhambi. Na anangependa hao watu wasikie neno la Mungu, wageuke, wajitayarishe kwa kuja kwake Mesia. Tunaona hata dalili zote zenye zinatendeka wakati kama huu ni kwamba kweli Mesia karibu aingie. Na itakuwa jukumu, I mean, itakuwa it will be very bad
Itakuwa vibaya sana
kama hawa watu wote wa Joska wenye wangepata kupata hii habari ya kujitayarisha kwa kuja kwake Mesia hawatakuwa tayari wakati Mesia atakuja. Haleluya. Itakuwa vibaya sana. Sasa ndugu wetu amepewa jukumu kubwa ya kutayarisha sisi wote wenye tuko Joska na wengine wengi wenye nafaa wakuja hapa, tuanze kujitayarisha kwa kuja kwake Mesia. Karibu sana Naibu Askofu Mkuu Martin Magati. Najua mtakaribisha Askofu Mkuu mstaafu Major General akikualike, lakini najua kadha wa kadha. Kwanza Kuanzia inaitwaje? Kuanzia scratch, inaitwa scratch. Yaani hakuna hapa, hakukuwa na madhabahu, umeanzia kwa from the scratch. Na si hii peke yake, kuna kadha wa kadha, kuna nyingi zenye ziko na jina yako ya kwamba katika ile the records of heaven it is recorded that you opened altars in the house in Nairobi.
Imenakiliwa kwa ulifungua madhabahu katika Nairobi.
The Lord has used you.
Bwana amekutumia.
Never die with, never, never, let it never disappear from you.
Wacha isitoke ndani yako.
That service that you're doing to the Lord, just let it continue.
Hiyo ibada ambayo umemtumikia Bwana, wacha iendelee.
He knows you.
Anakujua.
He knows you.
Anakujua.
Naona maaskofu wanaingia, watu wanaingia. Karibuni sana kwa jina la Yesu. Hata hao, wacha niwaeleze, walilala kama nyinyi, wakijua ya kwamba kuna mipangilio fulani. Wameshtukia asubuhi, kuna sherehe ingine inaendelea huko Joska, wakasema hawezi wachwa mbali nyuma, lazima washiriki na nyinyi, washerehekee na nyinyi. Asante sana maaskofu kwa kuja, nitawatambulisha wakishajitayarisha. Haleluya.
Haleluya.
So hayo ndio nilikuwa nataka niwaambie watu wapendwa wa Joska ya kwamba Mungu amewapenda. Na bado vile naelewa Joska, hii itakuwa tu mojawapo ya madhabahu yenye iko Joska. Si ni ukweli? Ama mimi nahisi vitu zangu. Sijahisi vitu zangu, ni ukweli. Joska imejaa watu wengi sana kabisa, na Mungu amewabariki. Naona kuna nyumba ya kifahari hapa, ya kisasa. Na chenye kinanifurahisha, mmefanya kile kitu madhabahu mingi haijawahi fanya. Haleluya. Kwa nini nasema hivi? Wengi ya madhabahu ya Nairobi iko chini ya hema. Mnanisikia? Iko nini? Chini ya hema. Huyu akikwambia story yake, juzi alikuwa amenyeshewa mpaka hata hakuwa na inaitwaje roof? Hakuwa na paa juu yake, ilikuwa imecollapse. Kwa hivyo nyinyi, nikiona hii ninasherehekea Mungu tu. Ninasherehekea. Muko na mabati juu, muko na mabati kando, muko na sehemu yenu. You can have keshas. Wengine wetu hatuwezi kuwa na kesha. Tukitaka kuwa na kesha tunatafuta kwenye kuna madhabahu yenye inaitwa permanent. But here you are, you have a structure, you have a place to worship the Lord. What a good thing it is for the Lord.
Ni jambo jema kiasi gani cha Bwana.
Thank you. Thank you for this zeal that you've had for the house of the Lord.
Asante. Asante kwa ajili ya hii ari ambayo umekuwa nayo kwa ajili ya nyumba ya Bwana.
You have done a wonderful thing.
Umetenda jambo la ajabu.
Keep going, keep doing it.
Endelea kuendelea kufanya.
We are together and I love the Lord when I see this.
Tuko pamoja na nampenda Bwana ninapoona hii.
What you've done is a beautiful thing in the house of the Lord.
Kila ambacho umefanya ni kitu cha kupendeza sana katika macho ya Bwana.
You can imagine ya kwamba mtu akitoka hapa, akitoka kwake asubuhi, hapa ni watu wanaishi.
Mnaweza wazia
Akitoka kwake asubuhi anaweza pitia kwa nyumba ya Mungu, ashukuru, aabudu Mungu, ndio aende I was almost saying, aende kazini. Imagine the first place he steps in the house of the Lord to go to the house to work. What a wonderful way to serve.
mahali pa kwanza kufika ni katika nyumba ya Bwana kabla aende kazini. Ni jambo la ajabu kiasi gani?
So thank you.
Kwa hivyo asante.
The Lord bless you.
Bwana akubariki.
I want to acknowledge the presence of Bishop Vincent of Airways.
Ningependa kutambua uwepo wa Askofu Vincent kutoka Airways.
You can just stand and wave.
Nitasimama tu na kupunga mkono.
Thank you.
Asante.
Welcome.
Karibu.
Asante sana. Sasa nataka tusimame. Kama worship kuweko, tungekuwa tuna worship kidogo, nikikaribisha askofu mkuu.
Aliyenifia, aliyenifia, aliyenifia mimi. Oh, you are leo. Aliyenifia mimi.
Kwa Yesu.
Makofi kwa Yesu, makofi ya shangwe. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You may be seated.
Mnaweza keti.
Just want to do three things.
Ningependa tu kufanya mambo matatu.
Hallelujah.
Haleluya.
First, I want our friend to greet us.
Kwanza kabisa ningependa marafiki zetu watusalimie.
Nilimpeana kutoka Muthurwa. Overseer Mokaya. I used to work with, he was my evangelist in charge in Muthurwa.
Alikuwa anasimamia uinjilisti katika madhabahu makuu ya Muthurwa.
And then when we were opening Joska Malah, this is Joska Shalom,
Tulikuwa tunafungua madhabahu ya Joska Malah.
I released him.
Nilimwachilia.
When he built an altar there,
Alipojenga madhabahu pale,
and then when his time was over there,
alafu wakati wake ulipokwisha pale, alienda Katani, akainua madhabahu mengine.
he went to Katani, he raised another altar. Kuna ile kijana masikio yake ilifunguliwa, ilikuwa masikio yake ilifunguliwa. Is still in Katani?
No. Ako Tala.
Wako Tala. Okay. I remember.
No, ni masikio, ni kiwete na masikio.
Yes, alikuwa kiwete.
Masikio ako, masikio anaitwa Momanyi, ako Katani.
Ako Katani. I remember we went to celebrate.
Na nakumbuka tulienda kusherehekea
We went to Katani to do the celebration of that man ambao Bwana ali. It was after 30, 50 something years.
Angola.
Yeah, but how many years?
56 years.
56 years.
Miaka 56.
He had been there for 56 years.
Alikuwa akisema kwa miaka 56.
So when, and I think he was a Catholic.
Najua alikuwa Mkatoliki.
Hata siku ile ya kucelebrate kabla sasa hajaungana na sisi, alisema kwanza mtaniacha siku hiyo niende kwa Catholic halafu nirudi. And that is what he did. But later on,
Na hicho ndicho alifanya, lakini baadaye
pole pole tu Roho wa Mungu akamvuruta akaingia mpaka waleo ako Katani. Hallelujah.
Hallelujah.
We bless the Lord. So come just overseer, kuja salimia watu.
Tunambariki Bwana.
He is currently now the senior pastor here.
Hivi sasa yeye ndiye mchungaji mwandamizi hapa.
But today you have been promoted, you'll be the deputy to the, you'll be deputizing the deputy senior archbishop. You see how that is big. From overseer, wewe ndio mdogo, wewe ndio mdogo wa deputy archbishop. Sasa siona hiyo ni kubwa hiyo. Si ndio? Usiseme ati oh, Deputy Archbishop Magati amekuja huko na mimi nilikuanga pa ndini senior pastor na amechukua. Kuchukua, wewe ushapromotiwa tayari. Si ndio? Kama hayuko siku ile hayuko, maybe ameenda safari or somewhere, wewe ndio the deputy. Deputy, wewe ndio unasimamia, wewe ndio naibu wake katika hii madhabahu na eneo hili. Hallelujah. Salimia watu kidogo alafu tutaendelea.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm really very, very humble today.
Kwa hakika nimenyenyekea sana siku ya leo.
First, that I am saved.
Mara ya kwanza kuwa nimeokoka.
Second is that I am in the house of the Lord.
Ya pili ya kuwa niko katika nyumba ya Bwana.
The third thing is that I have visitors in the house of the Lord.
Jambo la tatu ni kuwa niko na wageni katika nyumba ya Bwana.
The fourth thing is that we have now the DAB Bishop, our blessed Bishop Magati.
La nne ni kuwa tunaye DAB Askofu Magati, Martin Magati.
Even though we have not been told, things may change. You never know.
Hata kama tujaambiwa.
Blessed people,
Watu wabarikiwa.
blessed people, I'm happy.
Watu wabarikiwa. Nina furaha.
With me, I want to introduce my family before I speak.
Na mimi ningependa kutanguliza jamii yangu kabla nizungumze.
Because when God created man,
Kwa sababu wakati Mungu alimuumba mwanadamu,
he also gave him the best helper
pia alimpea msaidizi bora
who takes the position of the Holy Spirit in my life.
ambaye anachukua nafasi ya Roho Mtakatifu maishani mwangu.
So we are here with her.
Kwa hivyo tuko naye hapa.
Also, the entire family, you can come.
Pia familia yote mnaweza kuja.
I know how we have walked the journey.
Najua jinsi gani tumetembea safari.
Just come, all of you here.
Njoo tu wote hapa.
Where is Boaz? Okay, you can come. Come here. Come just see here. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is Pastor Monica Mokaya.
Huyu ni mchungaji Monica Mokaya.
Ewe Bwana, hakuna kama
There's also one who's not with us here.
Kunaye mmoja pia hayuko nasi hapa.
He's at Utawala altar.
Ako katika madhabahu makuu ya Utawala.
So this is the family that has, we have all together our hands to serve the Lord.
Kwa hivyo hii ndio familia ambayo tumeshikana mikono pamoja tukimtumikia Bwana.
Thank you so much for just serving with me closely.
Asante sana kwa kutumika nami kwa ukaribu.
And I know we are going to serve.
Na najua tunaenda kutumika.
And we are going to serve and support the work of the Lord in this region.
Tunaenda kutumika na kusaidia kazi ya Bwana.
Thank you so much. God bless you. Maybe Mama Onge.
Asante sana. Bwana wabariki.
Mama Onge maybe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I thank the Lord for this. This far is Ebenezer.
Umbali huu yeye ni Ebeneza.
Welcome so much the servants of God.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Asanteni sana Overseer Mokaya and Mama here and his family also. Tuone hizi family mbili sasa zitaanza leo kufanya kazi pamoja. Kuja, come with your family.
Njoo na familia yenu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is a very big day indeed.
Hii ni sikukuu kwa hakika.
I want to concur with the Blessed Dean.
Ningependa kukubaliana na Dean Mbarikiwa.
It is very true in this ministry, it is hard to know where you will wake up, where you will wake up.
Kwa hakika kwa hii huduma ni vigumu hata kujua mahali wapi ambapo utaamkia.
I went to sleep not knowing that I will ever step here.
Nilienda kulala nisipojua na siku nitasimama hapa.
But then I woke up here.
Lakini nikaamuka niko hapa.
So I'm really grateful.
Kwa hivyo nimeshukuru na shukrani sana.
But I think the first thing, let me introduce the family.
Lakini jambo la kwanza, wacha nitangulize familia yangu.
Please.
Tafadhali.
Mama.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I don't know. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Shalom.
Haleluya, shalom.
This is a very beautiful name. The name of peace. Shalom.
Hili ni jina la kupendeza, jina la amani, shalom.
So we must be happy in the house of the Lord
Kwa hivyo lazima tuwe na furaha katika nyumba ya Bwana kwa sababu ya kile ambacho Bwana ametenda.
because of what the Lord has done. Indeed, when we slept yesterday, we didn't know that today we would be here.
Kwa hakika tulipolala jana hatukujua ya kuwa leo tutakuwa hapa.
We were preparing to go to the main altar, Nairobi.
Tulikuwa tunajiandaa kwenda katika madhabahu makuu ya Nairobi,
But the shock of the day came at 3 p.m.
lakini mshangao wa siku akakuja katika saa 9 asubuhi.
At 3 a.m.
Saa 9 asubuhi.
in the morning. So we have found ourselves in Shalom altar.
Kwa hivyo tumejikuta katika madhabahu ya Shalom.
I'm so grateful to the God of the mightiest, mightiest prophets of the Lord.
Ninashukrani sana kwa Mungu wa manabii wakuu wakuu zaidi wa Bwana.
All I can tell you is that let us serve the Lord.
Yote ambayo ninaweza kuambia ni ya kuwa wacha tumtumikie Bwana.
Amen.
Amina.
My name is Pastor Mary Magati.
Kwa majina ni Mchungaji Mary Magati.
I'm born again this morning.
Nimeokoka asubuhi ya leo.
Amen.
Amina.
So thank you. We have Amaria Mor Magati.
Naye Mariam
Amaria Mor Magati. Amaria Mor.
Amare Amor.
Okay. She is the, no please, Amaria Mor kule kwetu nyumbani inamaanisha furaha. So Amaria Mor, but now I'm saying Amaria Mor. Hallelujah. Amaria Mor is the youngest.
Yeye ndiye mdogo.
Here there is somebody missing.
Hapa kuna mtu ambaye amekosekana.
He's at home.
Ako nyumbani.
His name is Israel Ushindi. Is the second born.
Alafu mzaliwa wa pili
Is called Faith Magati.
anaitwa Faith Magati.
And then the firstborn is called Griffin Lopez Magati.
Alafu mzaliwa wa kwanza anaitwa Griffin Magati.
My name is Deputy Archbishop Magati.
Kwa majina ni DAB Magati.
Ninashukuru Bwana sana na ninashukuru Bwana kwa neema. Ninajua kabisa kuwa sijastahili hii nafasi, kwa hivyo naichukua kwa unyenyekevu mwingi sana.
Na shukrani kubwa sana na toba kubwa sana kutoka kwa moyo wangu. Ninashukuru sana baba zangu manabii wakuu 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 wa Yehova kwa kunikumbuka tena, maana wangenikumbuka ningeangamia jehanamu. Nashukuru Bwana sana, asante sana.
So from today,
Kwa hivyo kuanzia leo
you'll be introducing yourself as Deputy Archbishop Magati,
tutakuwa tunajitambulisha kama naibu askofu mkuu Magati,
Senior Pastor Joska Shalom.
mchungaji mkuu wa madhabahu ya Joska Shalom.
Hallelujah. Welcome.
Karibu.
Welcome, Askofu.
Karibu askofu.
Welcome, Senior Pastor. You may be seated.
Karibu mchungaji mkuu. Naweza keti.
I want to read a few scriptures,
Ningependa kusoma maandiko machache,
and then we are going to pray. I will call them here again. I will pray. We will pray together for them.
alafu tutaenda kuomba pamoja nao.
For them. And then we who are still going elsewhere, we will be able to leave.
Alafu wale ambao tutakuwa tunarudi kwingine tutaweza kuondoka.
I'm not taking very long.
Sichukui muda mrefu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want us to start by looking at the Bible.
Ningependa tuanze kwa kutazama Biblia.
Today, all of us who have spoken,
Leo sisi wote ambao tumezungumza,
you have heard that we went to sleep.
mmesikia ya kuwa tulienda kulala.
From Dean, Eric, Magati himself, nabii wa Bwana alikuwa anaongea naye saa 9 usiku. So we all of us went to sleep,
Kwa hivyo sisi wote tulienda kulala
thinking we will continue in our respective altars in the morning.
tukifikiria kuwa tutaendelea katika madhabahu yetu ya kawaida asubuhi.
Then around 3
Alafu kuanzia saa 9 asubuhi
is when the glorious prophets of Yahweh
ni wakati manabii wa utukufu wa Yahweh
called, walipiga simu.
walipiga simu.
Wacha niongee Kiswahili, nijaribu Kiswahili ndio tuokoe wakati. Walipiga simu wakamweka katika conference call, na mazungumzo ikawa kwamba kuanzia leo yeye ndiye senior pastor hapa mahali inaitwa Joska Shalom. Hallelujah. Alafu kapewa maagizo na masharti kwamba sisi tuje, Dean, myself, Eric na hao wengine ambao tumekuja pamoja tumsindikishe Deputy Archbishop Martin mahali hapa. Ndio sababu tumekuja. Nyakati za Mungu ndizo nzuri. Majira na nyakati ziko mikononi mwa Bwana. Sijui kwa nini ilikuwa saa 9 usiku, sijui kama ni Bwana alionena na mtumishi wake. I don't know what happened. Let me stop there. Hallelujah. But what I know ni kwamba amri ilikuja saa hiyo, saa hizo za usiku. Yes. Then baadaye Dean akawa anapigia watu simu, wale wengine ambao walikuwa watakiwa wao hapa, apigie overseer hapa, mjulishe kwamba tutakuja. Akampigia mwingine na mwingine na mwingine. Hallelujah. Na hao about things to come. We give you honor and glory, and we exalt you, Jehovah Yahweh, that this day, by instructions of your mightiest prophets, the ones that you have sent with extraordinary anointing to prepare a holy bride for Christ. By their instructions we are standing here, my Father, to pray over your servant, Deputy Archbishop Martin. And Jehovah Yahweh, we pray that your grace, your mercy, your favor, and the wisdom of God that comes from above, which is first pure, shall rest upon him. Even as he ministers in this place, as the senior pastor, Joska Shalom Altar. I pray, my Father and my God, that you are going to use him here To build for yourself an altar, a powerful altar for the kingdom of God in the area and the vicinity of Joska, in the mighty name of Jesus. I pray that you bless him indeed and expand his territory, that your presence will go with him, that you deliver him from evil as you did with Jabez. For Jabez prayed and said, "Oh, that thou would bless me indeed and expand my territory, and that your presence would go with me, and that you deliver me from the evil one." And you answered Jabez. I pray, my Father and my God, that you are going to bless him indeed in Jesus' mighty name, that you are going to expand his territory in Joska Shalom, and that your presence will go with him and his family and his household. Thank you also, my Father and my God, for Overseer Mokaya and his family and the entire family of Joska Shalom. Bless this altar, my Father and my God. We surrender it to you, that you help them to move from glory to glory, and from grace to grace, and from favor to favor. Even as we continue to build a holy church, a holy bride for our Lord Jesus, because we know that you are going to come soon with your wages in your hands to give unto every man according to their works. Therefore, our Father and our God, the God of Elijah, we bless you for this day and we thank you for this priesthood. Bless them indeed from this day henceforth. In the mighty name of Jesus, we pray and believe. And all the people say, amen, amen, amen. Hallelujah. So this is your microphone. Shika sasa, mimi nimeachana na maneno ya microphone. Shalom.
The land where the mega prophets are raising cripples from the soil.
Mahali ambapo manabii Bwana wanainua viwete kutoka kwa mchanga.
That land drinks directly from above.
Hiyo ardhi,
In that land, if you find people, if you tell them jump, they just jump without asking how far should we go.
katika ardhi hiyo ukipata watu, ukiwaambia waruke, wataruka tu bila kuuliza.
Hallelujah!
Haleluya!
Are the cripples walking?
Je, viwete wanatembea?
Are the cripples walking?
Je, viwete wanatembea?
Hallelujah!
Haleluya!
We stopped at the petrol here. Tulisimama hapa kwa petrol station. I told my people, don't worry. Let's just go and ask attendants. Where is the Church of Repentance and Holiness, the Church of the Mega Prophets? I want to know whether they are aware. They said, no, iko hapa nyuma. Then I said, watu wamefanya uinjilisti tayari. So kazi ishafanywa. Mokaya, uondo mindo. Ine, ninchu gaki, ninchu mkwane. Awa Yesu, awa Kristo, awa Kutoria. Bione gaki. I know mosani one. No, no mosani o. Moge. He's the deputy. He's the deputy now to the deputy. Very powerful. Congratulations. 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 I know that you are a humble servant. Your humility is now put on the line. Magati himself is a very fruitful and useful person. He will work with you. You also work with him for the period that the Lord will allow. Because you never know. In a little while you may hear, tunataka kufungua madhabahu pale fulani, tuende huko tuwashe moto na tuwekwe huko.
But for the time when you are here, serve with him. So that here, the mega prophets, because they are mega, they are also looking for a mega altar here. Hallelujah. Myself, maybe the others. Mimi na Emeritus na Archbishop hatujalala. From around 2 a.m. nilianza kulala saa 7. From 2 a.m. tumeendelea mpaka asubuhi tukipanga vile Magati ataletwa na wengine. So this is focus on the Lord. Today the Lord will receive a report about here. So what I suggest, I don't know how to do it. We need to, wow. We need one classic photograph to send to the mega prophets of the altar part. One classic. What shall we do? With everybody. You understand? One classic photograph with everybody. So that the mega prophets can... It's possible. Please help us. You know, your father was a senior chief. So in general, you are an administrator. Me, my father was working in the tea estates, kuchuna chai and this kind of thing. So one powerful photograph. Pamoja na kanisa. Watu wote. So wadogo wenye wamebarikiwa vizuri. So now, yeah. Kwa ajili ya picha mkikuja hivi ili mpatikane kwa picha. Sina Eric, unaona watu wote. Watoto muangalie nyuma, muone pale left, right, left. Jamani mwimbe. We are recording a short video also, so we are watching. Fanya kidogo, watoto wananiuza.
Hapa ndio Shalom. Salimia tu wawili, waambie ni hapa, hapa ndio Shalom. Hapana, haujasalimia mtu, salimia yeye. Okay, angalia mimi, kila mtu niangalie. Kuja, kuja, ona, ona. Haleluya. Nani amesalimia watu wanne? Ni nani amesalimia wanne? Vigelegele. Mbona watu hawajakalia viti? Tusaidieni kurearrange watu wasahau vizuri sasa. Haleluya. Haleluya. Mikono juu kwa Yesu.
Ya lilililili. Na vifijo, vifijo ni mbinja na nderemo na alilililili basi ndio nderemo na vigelegele. Okay, basi tufanye vigelegele yenye haina nderemo basi. Okay, basi tufanye nderemo yenye haina vigelegele. Piga makofi kwa Yesu. Yeah. Thank you very much, beloved people.
Asante sana watu wabarikiwa.
Please be seated.
Tafadhali mnaweza keti.
And I know I can see a lot of chairs. Whether we can occupy these ones also, please, if possible with you. Okay, I see there are very many people seated. Okay, maybe you want to sit, but there's empty seats.
Kuna vitu ambavyo ni bure.
If you occupy them, I will. Your wife and ask, where did we go wrong?
Unaweza mwamsha mke wako na muulize ni wapi tulikosea.
Tulikosea wapi ndio tupigiwe simu kama hii saa hii? But then if you receive a phone call at night from senior archbishop,
Lakini ukipokea simu usiku kutoka kwa askofu mkuu,
you can shut down that phone. Uizime tu, utafute mahali iko na uizime because you fear.
unaweza zima hiyo simu kwa sababu unaogopa.
But now imagine receiving a phone call, and then when you check, you have slept only 1.5 hours, so you can tell you are in deep sleep.
Lakini sasa wazia kupokea simu, alafu ukiangalia umelala tu saa 1:30, unaweza wazia uko katika usingizi kilindini,
And then you hear a ringtone, and then you jump from slumber, because it has not been ringing for some time.
alafu unasikia simu ikilia, alafu unatoka kwa usingizi kwa sababu haikuwa ikipigwa kwa muda fulani, alafu unaruka,
And then you jump up, and then you check, because you cannot receive until you do what?
alafu unaangalia, kwa sababu huwezi ukapokea kabla
Hata mjasema kitu. You cannot receive until you do what? Until you check.
hadi uangalie.
So when you check,
Wakati unaangalia,
then you see it's written, the mightiest, mightiest prophets of the Lord. What will you do?
alafu unaona imeandikwa manabii wakuu wakuu zaidi wa Bwana. Je, utafanya nini?
What are you going to do?
Utaenda kufanya nini?
First of all, even your name you don't know.
Kwanza kabisa hata jina lako haujui.
Unasahau, ukiuliza unaitwa nani, unasema nani? Because umeshtuka. So that was me.
Kwa hivyo huyo ilikuwa ni mimi.
So you can tell that from jana asubuhi mpaka saa hii nimelala only 1 hour 30 minutes kwa sababu usingizi ilienda, hata saa hii sitaki kuona usingizi. Oh yes, this will help a lot, right? Amen. Very powerful. Can you tell your neighbor very powerful?
Ambie jirani yako ya nguvu sana. Kwa hivyo
So you wake up katikati ya usingizi, and then in the night, you are knocking down chairs as you are looking for the phone, right?
unajua usiku unagonga vitu unapotafuta simu.
And then you pick the phone like this,
Alafu unachukua simu hivi,
and then you look at what the screen is saying.
ukitazama ile ambacho inasema.
Karibu sana Pastor Joseph from 45. Hallelujah. We have a lot of pastors here today.
Tuna wachungaji wengi sana hapa leo.
We are going to introduce ourselves here. Karibuni sana mama mchungaji, karibuni sana. 45 is very far actually. You have to really travel and arrive. Hallelujah. I see very familiar faces, but let me tell you this first.
Haleluya. Wacha niwaambie hii kwanza.
So when you pick a phone call and then you see what is with the mightiest, mightiest prophets of the Lord.
Unapochukua simu na uone ya kuwa ni manabii wakuu wakuu zaidi wa Bwana.
Have you ever been rehearsing before? Have you ever rehearsed for something?
Je, umekuwa ukifanya mazoezi kwa ajili ya kitu?
Yaani unasemanga ile siku nitapigiwa, nitashika hivi na nitasema hivi na hivi, unapanganga maneno yote, alafu siku inakuja na zile vitu zote ulipanga zinaamua hawataki wewe saa hiyo. Kila kitu imeenda, unakuwa blank, unajiuliza sasa what am I supposed to do? And you are supposed to respond now, now, now. That's how it was at night.
Hivyo ndivyo ilikuwa usiku.
And then, not knowing that I will be here,
Alafu bila kujua kuwa ningelikuwa hapa.
it had never crossed my mind. Actually, nilikuwa hapa jana usiku. Yes, nilikuwa hapa, hospitali hapa inaitwa Bahati. So nilikuwa kazini hapo usiku. So sikujua hata nisingeenda, ningekaa tu hapa. Ningelala tu hapa ningoje usiku hapa. So
Kwa hivyo
simu Saa 9. Simu kutoka kwa Bwana sio kutoka kwako. Ngumu kupokea. So nilipokea hiyo simu na ikanichanganya mpaka saa hii. Bado nasikia I can't believe that my wicked ears heard the holiest voices of the land. I cannot still believe that my wicked phone. First of all, I didn't even know that my Lord said my phone numbers. I didn't know. And then not once, 3 times. Call and then call and then it was the most fearful moment of my life.
Ilikuwa ni wakati wa kuogopa sana maishani mwangu.
When the government is focusing on you, it's a serious matter.
Najua wakati serikali inakulenga ni masuala ya kutisha sana.
But when heaven is focusing on you, and you know you're a wicked man, then it is an issue.
Lakini wakati mbingu inakulenga, na unajua wewe ni mtu mwovu. Kwa hivyo hilo ni swala nyeti.
That's where I was.
Hapo ndipo nilikuwa.
And then the name Shalom came.
Alafu jina Shalom likakuja.
So when the name Shalom came, I was first confused.
Wakati jina Shalom lilipokuja,
I did not know Shalom is where.
kwanza nilichanganyikiwa, sikujua Shalom ni wapi.
I don't know how to differentiate between Joska and Malaa. I always think it is one place.
Sijui kutofautisha Joska na Malaa, nafikirianga ni mahali pamoja.
So I'm wondering,
Kwa hivyo nilikuwa nashangaa
where is that place?
hapo mahali pako wapi?
But I'm told no.
Lakini maambiwa hapana.
Joska is Joska, Malaa is Malaa.
Joska ni Joska, Malaa ni Malaa.
But the Lord was focused where?
Lakini Bwana alikuwa amelenga wapi?
Joska Shalom.
Joska Shalom.
Bwana asifiwe. And so the phone calls and then the instructions and then the repentance and then the cries and then the morning. And I don't know how asubuhi ilifika. I realize asubuhi kumbe inakuanga refu tu kama kuna mchezo. Because I don't know how asubuhi ilifika. Sikurudi tena kulala. Because simu zilianza, kumbe mnaweza piga simu. Simu zilianza saa hiyo sasa kuanzia saa hiyo mpaka saa hii. Hata zingine sijafungua bado. Naona nikifungua itabidi nikae polepole ndio nifungue. I am so humbled.
Nimenyenyekea sana na nina furaha sana kuwa hapa.
And I'm very happy to be here. Very, very happy.
Nimefurahi sana.
But what has humbled me most
Kila ambacho kimenyenyekeza sana
and what has made me happy very much
na kila ambacho kimesababisha kuwa na furaha sana
is the words that came from the men of God, the two most tremendous prophets of Yahweh.
ni maneno ambayo ilitoka kwa manabii wakuu zaidi wa Yahweh
In my hearing,
katika kusikiza kwangu.
as my seniors were being sent to bring me,
Kama wakubwa wangu walikuwa wametuma kuniona, kunileta,
kunileta, the words were very specific.
maneno ilikuwa haswa,
Go tell that church that I have sent you and that I have blessed them.
enda ambie hilo kanisa ya kuwa nimekutuma na ya kuwa nimewabariki.
Go and tell that church that I have sent you and that I have blessed them. So that was very huge.
Hiyo ilikuwa kubwa sana.
You know the tongue that speaks those words.
Unajua ulimi ambao unazungumza hayo maneno.
So may we receive the blessings of the Lord.
Kwa hivyo wote tupokee baraka za Bwana.
We thank you very much, my Lord. We truly don't deserve this. We truly don't deserve. We thank you. May you be honored forever in our lives.
May you be glorified forever in our lives, my Father. We submit fully to your authority and we surrender to you, Jehovah. You are the Lord. Take full center stage, my Father. Take it over our lives, my Lord, for the glory of your name. We thank you in the mighty name of Jesus. Amen. Amen, beloved people.
Amen. Watu wabarikiwa.
Let us give a mighty hand clap to the Lord.
Wacha tupeane sadaka ya makofi makuu kwa Bwana.
Tuko wengi leo
Tuko wengi leo
na wageni wengi wamekuja.
na wageni wengi wamekuja.
Kuna sura nyingi nikiona, unajua mimi na overseer leo tuko kwa same stage. Kuna sura akiona hata yeye anashangaa na huyu nani, na hata mimi pia kuna sura nikiona anashangaa na huyu nani, because wale wa hapa overseer anawajua vizuri, na mimi kuna wale pia wamekuja yenye overseer hawajui na mimi nawajua. Sio ni mzuri? Sasa nilikuwa naomba tufanye kitu moja. Kuna clip. Kuna clip, eh? Wacheni tu watch clip. Tukisha watch clip, tufanye introduction sasa.